Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, vipi hali ya mjambo? Wale wenye maradhi mnaoumwa, mnasumbuliwa na maradhi, Mungu awaponye, mpone insha Allahu tabaraka taala. Mungu awafanyie kila la khairi. Wenye mambo ambayo hayaendi, mambo magumu, maradhi vile vile, sawa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, mpone vile vile. Katika chaneli yetu hii ya Dr. Mbonde hususani ya tiba, naomba ndugu zanguni subscribe channel ili upate mpya. Hata kama na bando yako ya shilingi 500 ambayo unajiunga kwa wiki, ukisha subscribe unaingia tu kwa wiki, unaangalia video, unaangalia, maana yake unajifunza vitu vingi. Kama leo hii, maana yake naweza nikasema kuna vitu ambavyo nimekuja kuvieleza ambavyo ni mujarabu sana, mujarabu sana, vitu ambavyo nimekuja kuvieleza ambavyo ni mujarabu sana kwa shida yoyote ya HIV AIDS, ukimwi unatibika. Asikudanganye mtu akwambia bwana ukimwi hautibiki. Hapana, ukimwi unatibika, tena unapona biidhnillahi tabaraka taala, mambo yanaenda sawa. Huwa unasumbuliwa na ukimwi labda ama kulogwa, mtu ametengeneza, amekutupia, unakusumbua, vile vile unatibika. Iwe ndo hivi ukimwi huu ambao labda inawezekana ambao wa kawaida naweza tukasema unaweza ukapewa, unapatikana kwa njia labda ya kujamiana, kuchangia vitu vyenye ncha kali, ama umepata ajali, zile damu ya huyu na huyu imeungana pale, inawezekana ukapata ukimwi, au kwa mazingira mengine yoyote yale ambayo unaweza kupata HIV AIDS, basi inatibika tena kwa kiwango kikubwa, tena kwa ushahidi ambao kwa ushahidi wa tiba na mujarabu kabisa. Watu wengi ambao hizo tiba ambao mimi nikawa ninawaelekeza watu, jamani, ama ninawagia dawa bana, tumia dawa hii, lakini tiba hii ninayowaelekeza mimi, tiba hii ambayo wewe utaitumia ndani ya mwaka mzima, utaona mambo yanaenda sawa, utaona mambo yanaenda sawia kabisa, tena bila shida. Utaona mwili unaanza kubadilika. Kama unaenda kupima, labda ukienda kupima kule, kama utabahatika, atakwambia bwana, vipo virusi vyako vipo kiasi kadhaa kadhaa, basi inshallah anza tiba. Tiba hii iko na dawa aina tatu. Kwanza kuna black seed. Black seed hii ni hii naweza nikasema yale black seed oil ni yale mafuta ya nini ya habati sauda, ndio naitwa hivyo black seed, kama hichi mafuta ya habati sauda. Mafuta haya ya habati sauda upate na asali mbichi. Hata kama ukipata asali mbichi lita 5 inakutosha sana. Asali mbichi lita 5 inakutosha. Asali mbichi hii upate na ule unga wenyewe wa habati sauda. Ukishapata ule unga wa habati sauda, upate labda nunua kama shilingi 2500 ama 3000, utakopo ni mwingi sana. Unga huu wa habati sauda utachukua ile asali yako mbichi, maana wanaita asali ghafi, si ambayo bado haijapikwa chochote, ni kali sana alafu ni nzuri sana. Sawa. Asali inatibu mambo mengi sana. Sasa ile inatibu hadi ukimwi ukichanganya na hizi dawa. Mafuta yale ya habati sauda, nunua yale mafuta ya habati sauda shilingi 5000 ama shilingi 8000. Chupa ile kubwa kidogo. Chukua chupa lita 1, jaza ile asali. Alafu tia na yale mafuta ya habati sauda, tia mule mule katika ile asali, changanya pamoja. Alafu unapunguza katika kikombe unakunywa. Unapunguza katika kikombe unakunywa. Kutwa mara tatu. Kikombe cha chai kijae tu, kutwa mara tatu unakunywa. Basi inshallah wewe tumie dozi hiyo, nenda nayo mpaka mwezi, mpaka miezi 6, mpaka 8, mpaka 9, utaona mapungufu. Kama unaenda unapima kwa atakwambia bwana sasa hivi inashuka, imeshuka kabisa. Mwisho wa picha utakuta hamna kabisa. Yaani dozi hii ukiitumia ile, yani ukiitumia ile kawaida kabisa kama ninavyokuelekeza, ukimwi kwako wewe utakuwa ni mbali sana. Yaani unaondoa kabisa ukimwi. Inatibu kabisa. Madokta wakubwa wakubwa ambao mimi ninaongeaga nao, ambao ninafanyaga maongezi nao, sometimes huwa tunakutana. Bwana, tunabadilishana mawazo, nakwambia hicho kitu kipo sahihi na kinatibu kwa haraka sana, wala hakina shaka wala hakina shida. Na mimi mwenyewe nimeifanyia research, mimi mwenyewe, mimi kama mimi, kwa watu ambao wenye matatizo hayo, pengine sometimes wengine wako kama huko South Africa, South Africa, wengine labda Uganda, Kenya. Ndio ananiambia bwana, mimi ninasumbuliwa na hilo tatizo. Naambia sio ni tatizo, sio ni issue. Tafuta dawa hizi na hii na hii na hii. Ukishazipata dawa hizo niambie, nitakuelekeza. Na wallahi wa billahi wa tallahi, wakizitafuta dawa hizo, wakizitumia wanakuta mambo yanaenda kabisa. Hiyo habati sauda ya unga sasa. Chukua itwange vizuri, kama ija hata kama ni ya chenga chenga ama ni unga, itwange. Unaichunga ile, unapata ule unga wake, unakopa unachemsha katika uji, unakopa unakunywa kila siku. Kwa hiyo dozi maana yake inaweza ukaitumia hata mwaka mzima. Ikiisha ile ya kwenye ule uchanganya na asali ile ya mafuta ya habati sauda, ikiisha unanunua mafuta mengine ya habati sauda, unachanganya tena mule mule, unakunywa. Ikiisha asali unanunua asali. Wallahi wa billahi nakwambia utakuja kuniambia, bwana, sasa hivi kweli mimi nilikopo naumwa. Sasa hivi mimi niko hivi na hivi na hivi, ama sasa hivi niko hivi na hivi, ama nimepona, utakuja kuniambia. Sio kusema labda nakwambia labda ni maigizo, hapana. Inatibu kweli na ni kwa muda mfupi. Mwaka mmoja sio mwingi kwa shida kama hizi. Sio mwingi, itumie halafu uje uniambie bwana, kweli nimeitumia ile tiba, nimeiona. Iko hivi na iko hivi, iko hivi. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe page yangu hii ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata mpya kila siku, kila day. Vile vile share na mwingine apate. Vile vile unaweza ukatoa maoni yako, ukatugea ushauri wako kuhusiana na chaneli yetu ili kuboresha, ili mambo yaende sawa sawia. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ama WhatsApp au kunipigia kawaida 0629 83 84 59. Tupo Mkuranga. Karibuni sana.